Dada, alafu nilikuwa nataka nikupe taarifa, yule Muhindi ambaye nilikuwa nakuja kumtambulisha amesema kesho atakuja kujitambulisha asubuhi. Kwa hiyo nilikuwa naomba pia ujiandae pia kujua kwamba anakuja kama dada yangu, lakini pia nitamwambia na baba akirudi leo, maana mama naye ametoka hapa, amesema kuna sehemu alikuwa anaenda kuonana na mtu hotelini. Sasa nasubiri warudi wote jioni na baba, then niwaambie kwamba kesho asubuhi yule Muhindi anakuja. Kwa hiyo atakuja kujitambulisha na process zingine ziendelee. Sijui dada umenielewa kwa hilo, maana nilikuwa natamani pia wewe kama dadangu ujue kwamba huyo Muhindi anakuja. Yaani we mdogo wangu wewe, sijui hata sikuelewi. Sasa huyo Muhindi mdogo wangu umeshamchunguza ukamfahamu? Maana kila saa unaniambia habari za Muhindi, masa habari za Muhindi. Umemweleza baba, baba kamkataa. Mama umemweleza, wakakuzingua siku ile pale sebleni, wamemkataa. Lakini bado unaendelea kung'ang'aniza tu habari za Muhindi, habari za Muhindi. Huyo Muhindi mdogo wangu umemchunguza, umemfahamu? Umejua ana mke au hana mke? Umemchunguza vizuri? Maana amekwambia kwamba hana mke, lakini umemchunguza we mwenyewe binafsi ukamfuatilia. Unakuja kwake? Umeenda kwake hata siku moja kukuona? Umekufahamu kwake? Au tu mnakutana kutana tu juu juu tu huku umesha tayari umeshachanganyikiwa? Hicho kisima alichokununulia cha macho matatu sijui iPhone 15 sijui, tayari ushavurugwa akili mwenyewe. Sasa hizi unamwaza yeye tu na huna chochote ambacho unakifikiria sasa hivi hapo. Mdogo wangu kuwa makini, hii dunia ina mambo mengi hii. Kuwa makini, hicho kichwa chako hicho, hilo komwe nakwambia utakuja kulifyodoa hilo wewe. Shauri zako. Wewe naye dada, basi achana na mimi. Maana naona anakuelezea kistaarabu kuhusiana na mchumba wangu, lakini naona sasa na wewe unaanza kunibadilikia badilikia hapo, ushaanza kuungana na baba na mama. Sasa hata siri zenyewe nitakuwa sikupi. Maana sasa nakueleza vizuri kuhusiana na habari zangu mimi na mchumba wangu huyo Muhindi, naona unaanza kunipachukia pachukia panipayukia payukia hapa na kunipachukia pachukia mambo maneno maneno makali makali. Bwana hebu niache. Kama ile komwe langu atakuja kulifyodoa, acha lifyodoleke. Kwani shingapi wakilifyodoa? Maana mimi nishachoka bwana maisha ya hivi. Mimi kwanza chuo sipendi kusoma, kwanza nimechoka chenye chuo, masomo magumu, afu sasa hizi naona nichanganya changanya. Bora hata niolewe na huyo mwenye hela bwana. Ana mke hana mke, mimi ninachunguza chunguza nini? Mimi naojua tu anachonijua, ninachokijua mimi ananipenda ananijali. Masuala yeye kuwa na mke sijui nini mimi hata sijali. Bwana naye bwana kama vipi niache.
Tumeipenda wenyewe tindi acha tindi, acha waisome namba mbele kwa mbele, tumeipenda wenyewe kenge kenge kenge, acha waisome namba mbele kwa mbele. Ah, nimejikalia zangu hapa kijiweni, naona tena mnapata pata tu uchovu, sielewi. Ah, Kimaro bwana, muda mrefu sijamuona. Maswaibu maswaibu sio anampata huko. Ah, mimi mwenyewe bado sijamletea maswaibu yangu, maana nimepanga kuna wakati fulani niende nikamloge. Unajua huyu bwana Kimaro huyu bwana anaringaringa sana na kile kifamilia chake, kile vitoto vyake viwili vya kike vile, siku nimeenda kumtembelea pale. Ah, kanijibu jibu ovyo ovyo. Unajua bado sijamroga. Sema tu ni mwanangu na namkubali, lakini lazima kuna siku moja na mimi nimfyodoe fyodoe kidogo, nimpe skadi kidogo, nimchekeche chekeche kidogo. Maana hata simuonage akienda msikitini, lakini nitamfyodoa siku moja, ngoja tu. Ah, mzee Komba, nakuona tena kwa kijiweni kama kawaida yako. Utoboi sehemu zingine. Wewe hapa tu kijiweni ndo unapopawezea hapa. Kwa kijiweni hapo usubirie umbea tukuletee ndo uenjoy. Maana saizi pia nina mwingine wa moto wa moto ndo nimekuja nao hapa nataka nikuletee. Maana mimi sikosi mtaani huko, mimi unajua natembea tembea kuna kule, nikizipata mambo nakuletea hapa tena na wewe. Lazima sasa na leo sasa utulie usikilize umbea wangu, maana mimi nina umbea wa moto wewe. Wa moto, wa leo wa moto. Hapa saizi unanikireketa tu kwenye koo. Unanifanya ngelele, ngelele kwenye koo. Yaani kama vile unataka kuchomoka hivi utoke haraka haraka kabla hata sijaanza kusema vizuri. Sasa tulia nikupe mambo, sawa? Aya, ashakuja wewe mwenda wazimu tayari. Kangalube tawe, kipurumundu mpinyiko na komwe lake kama kobe mwenye kwa shako. Haya, niambie hicho kilichokuleta hapa. Maana ukosagi mambo wewe. Kila siku una jambo jipya tu. Yaani wewe, yani uombea, mimi nakwambia uombea utakuja kukung'oa hicho kisogo hicho wewe. Na kisogo chako kilivyochongoka kama bamia. Nakwambieje utakuja kupata tabu wewe kenge wewe. Yaani wewe kenge kenge kenge, kenge maji wewe, nakwambia hivi kuna siku watakuja kukung'oa hicho kipepe mnyegezo hicho kinachokusumbua kila siku, kinachokuzungusha zungusha mtaani huko. Nakwambia kuna siku watakuja kuking'oa. Wewe subiri, watakuja kukubinya hicho kiuno, nakwambia wakubinye mpaka ukome. Maana umbea yani kila siku umbea tu ndio unakuzungusha zungusha. Haya, niambie nini kipya kimekuleta? Maana hata mwenyewe pia natamani kuusikia tu umbea, japokuwa na kuona kwamba unazingua, lakini haya nipe basi niusikie. Maana na wenyewe pia unakuwaga mtamu tu. Haya nipe. Kama mzee Komba sometimes unakuwaga na pointi, maana Umbea na mimi pia unavyonizungusha zungusha kipepe mnyegezo, kuna siku utakuja kuking'oa hiki. Maana naogopa mambo ya watu au umbea umbea umenizidi na mimi. Kuna siku pia wanaweza kuja kweli kuning'oa nani, kuning'oa nyonga. Maana kweli, lakini bwana potelea pote, tuachane nayo bwana. Masuala ya kung'olewa kipepe mnyegezo itajulikana huko huko. Sikiliza sasa mzee Komba, yani hapa nilipo nimesikia nyepesi nyepesi kwamba mtoto wake Kimaro eti anataka kutambulisha mhindi nyumbani. Nikasema jamani, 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 wahindi tena wapi na wapi na watu weusi eh? Mtoto mweusi yule eh? Mtoto mweusi kama Mnyangindo, afu anataka eti akatambulishe mhindi nyumbani. Mhindi tangia lini akawa mtu mweusi? O, mtoto naye ana akili kweli, yuko chuo. Kumbuka yuko chuo, anacha kusoma masomo na kuzingatia masomo, eti anaenda kutambulisha mhindi nyumbani. Kimaro sio hata itakuwaje jamani. Meneja, acha kuchukua maamuzi haraka haraka basi ya kuanza kunifukuza kazi. Wewe hujui kitu kinachoendelea hapa. Unajua huyo anayeongea naye huyo muhindi hapo, mimi ni mke wangu. Huyo ni mke wangu kabisa wa ndoa, tena ni halali kabisa wa ndoa. Yaani hapa nilipo mwili wangu bado unanyegeleka. Nasikia unafanya kabisa huko ndani nyegele nyegele nyegele. Natamani kabisa kuendelea kumzaba makofi huyo muhindi. Na hivi ananitishia kabisa eti ataniletea polisi. Yaani ndo kabisa nazidi kunichanganya. Huyo ni mke wangu wa ndoa. Nimemuoa kabisa halali. Nimemtoa huko vijijini huko. Umeona? Nimemtoa huko Unyangindoni huko, nimehangaika kweli kweli kumtafuta huko vijijini mpaka nimemleta hapa mjini. Leo hii hapa mjini watu wakianza kunichukulia chukulia ati kipoa poa tu, alafu wananichukulia mke wangu tu, wanakuja kuja naye tu, wanatembea tembea naye sio na nini nini. Hapana, kwa kweli mimi siwezi kukubali. Yaani hicho kitu siwezi kukubali kabisa manager. Na wewe usichukulie hasira bwana. Haya mambo ya kupigana makofi na hisi vitu vya kawaida. Mbona mjeda nimemlamba hapa na bado huko lichukulia poa tu na alikuwa hataki kulipa. Sasa huyu muhindi wa nini na wewe bwana? Hebu achana na hao wahindi wajinga wajinga.
Kimaro, hata kama huyo mhindi sijui alikuwa bosi wako, mnafahamiana huko, na huyo ni mke wako sijui wa ndoa, hii ni biashara, hii ni kazi. Hebu angalia hapa ndani kuna wateja eh? Wanashaacha kula sasa, wanatuangalia sisi hapa tunavyoendelea kuongea, wanaacha kula, wanaanza kuangalia nyinyi mnavyogombana, mnavyopigana makofi hapa ndani. Sasa hiyo kazi itakuwa kazi tena humu ndani eh? Nikiendekeza masuala ya kugombana, nikiendekeza masuala ya kupigana, bora hata ulivyokuwa umempiga ule mjeda, maana alikuwa hataki kulipa. Sawa, nikasema ngoja ninyamaze, maana ni kweli tunapata hasara. Lakini sasa huyo mhindi amesema wapi hataki kulipa eh? Kaingia tu hapa ndani na mke wako. Kwa nini usingemuuliza kistaarabu mke wako kaja kufanya nini na huyo mhindi eh? Wewe unakuja hapa sasa hizi unaanza kuleta leta kipepe mnyegezo chako hapo, unaanza kuanza kupiga piga makofi wateja. Sasa hilo komwe lako sasa hivi unadhani nitaweza kulihurumia hapa unavyonisogezea sogezea mbele kwenye counter hapa? Wewe ondoka zako bwana. Sitaki kabisa kelele mimi tena. Hivi wewe mume wangu, mbona unakuwa kama bwambwalu wale wenzako kule kijiweni? Eh? Kwa nini sasa umeanza kupigana na huyo mhindi? Wewe mhindi humfahamu, humjui kwamba anafahamiana na kina nani. Mimi ninachokijua tu hapo umeniambia eti ni bosi wako sijui. Mimi nilikuwa sijui hata kama ni bosi wako. Sasa kama humjui vizuri maisha yake mengine, eh? Sasa akijaenda kweli akakupeleka polisi huko wakakutengenyule hicho kiuno, eh? Utaishije wewe bila kicho kiuno, eh? Wakakipangue pangue wakakibinye binye huko vituoni ndio uje ujisikie raha, si ndio? Eh? Unapenda sana kutengenyuliwa hicho kiuno, si ndio eh? Eh? Hivi ukoje lakini wewe? Eh? Mbona unapenda sana kuishiishi maisha ya design hiyo? Afu ukorofi ukorofi tu umekuja hasira hasira za kijinga jinga. Huwezi kutulia wewe, si ndio eh? Eti eh?
La nasumaka, yani we mke wangu wewe, naona pia unaota ndoto za kimangumangu. Yaani hapa nilipo umenitia hasira na huyu muhindi wako kanitia hasira. Yaani hizi hasira sasa zinakuelekea, yani mnazitofyola hadi kwenye kipepe mnato. Yaani hapa nilipo sielewi hata nitafanyaje. Hivyo mke wangu umeshajisahau sasa hivi eh? Nilivyokutoa kule kijijini, ulikuwa na sura jalajalalu, imejikunja kama vile umelamba ndimu changa. Sasa hizi umetakata takata hapa mjini, umepigwa pigwa na VACAC, umepigwa pigwa na upepo upepo vya bichi, umetakata takata. Sasa hizi umekuwa mzuri mzuri, sasa hizi unajipiga hata huo ushungi, sasa hizi unang'aa, unaonekana ni mtu mbele za watu. Sasa hizi ushaanza kuniona na mimi ni mwehu. Eti ushaniona sasa hizi ni kenge mwenye utapia mlo, si ndio eh? Sasa hizi unaniona na mimi nimekonda kweli, sina afya kama huyu muhindi anavoropoka ropoka hapa. Sasa naomba utulize hilo komwe, tuondoke hapa twende nyumbani. Nishafukuzwa tayari kazi, na sasa nadhani utakuwa umeridhika na wewe.
Hivi mimi na wewe mume wangu nani alikuwa amechoka zaidi ya mwenzie? Maana unapo naletea dharau kwamba ulikuta nimechoka, sijui nimepauka, sura yangu kama nilikuwa nimelamba ndimu changa, lakini unajisahau. Wewe ulipokuja kunifuata yani mimi nilifaa kukuvumilia tu, ulikuwa tenge tenge, tengelelo kabisa. Saizi umeanza kutakata, nimekulisha, nimekutunza wakati huna kazi, nimekuhurumia, natengeneza futari usiku, huna chochote ulichokileta. Saizi unaanza kuniletea dharau, oh, sijui Nilikuwa sijui jela jalalu, sijui nimelamba ndimu, oh sijui mara sijui nilikuwaje kuwaje, wakati mimi kila siku nakuvumilia, upo umekalisha kalisha tu makali yako pale nyumbani, huna lolote, upo tu kama mabambo wenzio huko nani kijiweni. Sasa hizo unaanza na mimi kuletea dharau, si ndio eh? Unaanza kuniona mimi sijielewi, si ndio eh? Sasa endelea kuniletelea hayo mambo. Hilo komwe litakuja kuja siku ilifyodolewe mtaani huko kwa kupenda penda mambo ya ajabu ajabu ya kushtukia shtukia tu watu. Kama mkikaa na huyu tayari ushamuona hivi, ukikaa na yule unaona mtu muhuni. We Kimara eh? Mimi na wewe bado hujamalizana. Sasa sikiliza, mimi bado naletea wewe polisi. Sidhani kwamba nasahau. Wewe ongea na mke yako hapo, ongea na mke yako hapo, ongea na meneja, sijui na hurumiwa hurumiwa, sijui komo yako na naonewa huruma, lakini mimi sitaonea huruma wewe. Taambia Sanjar, naambia rafiki zake polisi, takuja kama ta wewe potezea maisha kabisa. Kwa hiyo jua hiyo kabisa, lazima nije tafuta wewe na sitaacha wewe kabisa. Elewa hiyo.
Hebu nitokee hapa na wewe ngedere wa Kihindi. Acha kunipigia pigia makelele hapo, unazidi kunitofyola, hasira zangu zinazidi kushuka kwenye kipembe mnato. Nitakuja nikutofyole hilo kilikomwe lako hilo, maana naona hujaridhika bado nilivyokulamba kofi na hizo na hayo mashavu yako mnato hayo. Nitakuja niyapasue hapa saizi hotelini. Hebu niondokee hapa. Kwanza nataka niondoke na mke wangu nirudi nyumbani nikaendelee na shughuli zingine huko nyumbani, maana wanangu pia wako nyumbani huko wananisubiri. Angalau hata leo nimepatapata kihela hela, angalau niwapelekee hata wakale futari jioni. Hebu niondokee hapa na hizo ndevu zako zisizoeleweka, ndevu kama uyoga. Hebu toka hapa. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyopo hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe. Bonyeza hapo na kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomwe hayaishi hapa mjini kwa sababu ya ubinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Akikusumbua mlambe kofi, akikuuliza kwa nini, sema mzee Kimaro kaniambia, mshenzi huyo.